Watoto wa aliyekuwa mfanyabiashara mkubwa hapa nchini na mdau wa klabu ya Simba, marehemu Zacharia Hans Poppe, wamejitokeza kuomba msaada kwa serikali na wadau wengine baada ya huduma mbalimbali za kijamii kwao kusitishwa, ikiwemo kulipiwa ada. Hayo yamesemwa na mtoto wa marehemu Abel Zacharia Hans Poppe akiwa na mdogo wake kwa niaba ya watoto wengine wa Hans Poppe.
Na hatushirikishi juu ya baadhi ya mikopo ambayo inaendelea kwenye mali za Zacharia Hans Poppe, na sio mikopo ambayo inahusisha mali za kampuni, ni mikopo ambayo inahusisha mali binafsi za marehemu. Maana tupo katika mirathi, kuna mali zipo katika mirathi, ila bado tunasikia zinahamishwa mkopo kutoka benki moja kwenda benki nyingine, ila hatuhusishwi na hiyo mikopo. Tukiwa kama wasimamizi wa mirathi tunahitaji kuhusishwa, ila hatuhusishwi na hiyo mikopo, ambapo end of the day hiyo mikopo ikiendelea kuchukuliwa kutumia mali binafsi za marehemu, tutakuja kuathirika sisi kwa sababu hatuhusishwi na mikopo, anachukulia ni mtu mwingine, ila mali ni za baba yetu binafsi. Ukiachana na mikopo, kuna baba aliacha baadhi ya kampuni zinafanya kazi, ambapo kampuni hizo ni ZH Poppe Company Limited, ZHP Company Limited na Hans Poppe Hotels Company Limited. Tukianza na ZH Poppe Company Limited, baba yetu ndo alikuwa ndo shareholder mkubwa, ambapo alikuwa anamiliki shares 4500 sawa sawa na 90% za shares za kampuni, na yeye ndiye aliyekuwa managing director wa hii kampuni. Na kwenye hizi shares 4500 kuna malori yanayofanya kazi mpaka sasa, kuna sheli inayofanya kazi mpaka sasa, kuna breakdown inayofanya kazi mpaka sasa, na kuna malori ambayo pia yapo Kongo yanayofanya kazi mpaka sasa. Ila tumekuwa tukiomba nyaraka juu ya mikataba, juu ya malori, juu ya sheri, juu ya vitu vyote vilikuwa ndani ya kampuni, ila tumekuwa hatupati any informations. Tukifuatilia kama wasimamizi wa mirathi, ila pia kama warithi tujue vitu vinavyoendelea katika kampuni za baba yetu. Na kwenye kampuni ya ZH Poppe Company Limited kuna malori pia yanafanya kazi na anaingiza hela, ila pia hatuhusishwi. Na kwenye Hans Poppe Hotels kuna benki wamepanga imefunguliwa, kuna hela zinaingia pale juu ya, kuna ukumbi ndani unakodishwa, ila hatujui hizo hela zinaingiaje na hatujui zinatumikaje. Kwa hiyo hatujui hizi kampuni zinaendeshwaje na hatupati information zozote juu ya hizi kampuni. Na hizi kampuni baba akiwa 90% shareholder wa ZH Poppe Company, akiwa 90% shareholder wa ZHP Company, na pia kwenye Hans Poppe Hotels kuna ana shares 28. Na kwenye Hans Poppe Hotels baba ndiye aliye sponsor ujenzi wa Hans Poppe Hotels, ambapo aliweka baadhi ya mali zake binafsi kwa ajili ya kuijenga Hans Poppe Hotels, na akachukua shares 28 na zingine akagawanisha kwa ndugu zake, ambapo kwenye hizi kampuni zote tatu zimechukulia mikopo na baadhi ya vitu ni private properties za mzee, za baba yetu mzee Zacharia Hans Poppe. Kwenye Hans Poppe Hotels kuna mikopo sometimes inacheleweshwa kulipwa, ambapo inafanya sisi mali baadhi za mzee kuuzwa.
Na ambapo end of the day sisi ndo tutakaopoteza na sio ndugu zetu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada kwa ndugu jamaa marafiki watusaidie.
Ni kama mmojawapo wa mrithi na mtoto wa Zakaria Hans Poppe, ningependa kusema kuwa tunajua kampuni inafanya kazi, inaendelea, lakini ndugu hawa wamechukua chansi sijui kutumia hizo mali kuwasomesha watoto wao. Tukiomba walipe ada na kampuni ya baba yetu anakataa. Lakini pia tunajua kuwa sio sisi wenyewe tumetokewa na hii shida. Kuna watoto wengine pia huko mikoani Dar es Salaam kwa wametokewa na hizi shida, lakini hawajapata fursa hii kuongea na kutoa shida yao na ku express shida zinazotoka. So sisi kaa tuliopata fursa tunaomba wenye uwezo, wenye husika kama Wizara ya Sheria iweze ikasaidia, sio sisi tu lakini watoto wengine wanaopata hizo shida. Tunashukuru pia kwa nini government ya Mama Samia, tuko mahakamani, vitu vinaenda vizuri, lakini pia tunaongea ka Mama Samia atatusikia, tunamuomba kama mama anajua watoto apitiwa shida, aweze akasaidia akaingilia kati ndani ya hawa ndugu wanaofanya hivi, ndugu wanazotumia advantage kwa mali za mzee. Na napenda kusema kuwa tukikuwa tunaongea nao vizuri, tunaomba watusikie, lakini imefika stage kuwa hawatusikii. Tukiomba wanasema kuwa wanatutreat sisi kama sio familia. Kama sisi sasa sio familia, wanafanya nini kwenye kampuni ya mzee? Sasa kama mtoto mmoja wapo na nikiwasimamia wadogo zangu wengine ambao bado wapo nursery, wengine wapo grade 7, hawa ndugu zetu wasije wakaribu maisha yao sababu ya kupenda mali. So kama kaka yetu alivyosema kuwa kampuni zinafanya kazi, zinaingiza hela na zinaonekana kabisa zinawafaidisha wao. Wananunua magari, watoto wao wanaenda shule, they buy the latest things. Sasa tunaomba kuwa sheria ingie kati, wasiweze kuendelea kufuja hizi mali, kama mikopo kweli ilichukuliwa iweze sheria ikaingilie kati, sababu tukija tukirithi sisi tunakuja tunarithi mikopo, na hamna mtu anataka arithi mikopo, hamna mtu anataka arithi shida. Lakini pia kwa hii shida iliyotutokea ichukuliwe kama funzo kuwa pia kuna watoto wengine wanapitia hii shida, na wanaopitia hii shida waweze wasaidiwe, iweze itengenezwe kama organization au nini action tuichukulie iweze ikawasaidia watoto, sababu sio maisha yao tu yanaharibika, ni maisha, sio maisha yetu tu yanaharibika, lakini maisha ya watu wengine ambao wengine wanaacha shule, wengine ndio hivyo wanaingia kwenye kuiba sababu mali zao zote mzee baba zao walizozipigania zinachukuliwa na zinashindwa kuwanufaisha. Na isionekane kama tunagombania mali, tugombanie mali, lakini ni tunaomba tu haki yetu. At least pia wangekuwa wanalipa ada, wanatoa matumizi, lakini hawafanyi either of that. Na kampuni kama kaka alivyosema, majority shareholder ni ya kwa baba. Sasa kwa kusema hivyo, tulikuwa tunapenda tu kuomba kwa haki ichukuliwe, hii kesi iangaliwe kwa ukaribu zaidi.
Waweze wakaonywa, wakaambiwe wanachofanya sio kizuri, wanaharibu maisha ya watoto, wanatuathiri sisi, sio tu wanatuathiri kiakili, unashindwa kuendelea na shule kama mtoto, unashindwa kufikiria kesho utaweza kwenda shule au utaweza, sababu ndio hivyo, tusipokubali labda kufanya nao kazi, unawatishia wanasema hawana hela, watoi hela, kati hela yenyewe sio kuwa tunaomba msaada, tunaambia hela ni ya baba, watulipie, watufanyie haki yetu.